Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mimi kwa sababu ninavyofahamu kwa kawaida, ikiwa tuzo mashabiki ndio wanakuchagua. Ikiwa kama ni labda wazifa kwenye serikali, wananchi ndo wanakuchagua mara zote. Namba moja ya kujipa mimi siitaki kusema kweli.
By the way, watu walikuwa wanapenda ule ukaribu wako na Nicole. Watu kanasema kuna mahusiano na nini, vipi? Mshaachana au ni nini?
Watu wako wanasema ukaribu upo, lakini hatupo tu kwa sababu kama hivi kwenye kamera, ni tuko fresh tu. Kwa hiyo sio mahusiano, lakini pia ni ushikaji tu wa kawaida.
Ukasema mwili mdogo lakini unamiliki jumba.
Sasa urafiki tena sio kumiliki, yani hapo unajua unataka kama mahusiano kwenye ushikaji. Mimi sio mwanamke wangu. Yani kile nilichoposti kila mtu alikiona kwa mara ya kwanza pale. Lakini kwa sababu pia mimi huwaga siposti sana vitu ambavyo vinahusu mambo yangu binafsi. Kwa hiyo watu wengi kuja kunipa pole ni kawaida, kwa sababu unajua masuala ya mahusiano kila mtu anajua, kila mtu ame experience, vinaumaga kikweli kweli. Kabisa.
Mbona kama kinyonge?
Mimi ndo nilivyo. Ndo nilivyo.
Kamera waga zikiwasha wanangu mnakuwaga wapole sana. Nini ndo kujibrand kwenyewe ni nini?
Sasa nadhani kila mtu na jinsi alivyo, sio kwa sababu tu ya kamera. Mimi hata nikiwa nipo off camera ndo nakuwa niko hivyo hivyo tu. Yeah.
Sawa. Hello brother, Cloud Media wanazindua wiki ya matukio. Wewe ni mshikaji wa karibu sana na Alikiba. Ningependa nisikie neno lolote kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika usiku.
Kwanza hii ni kubwa sana, kwa hiyo hongera sana kwa Alikiba, lakini najua hii ni kwa ajili yetu sisi wote kwenye industry kama wanamuziki, watangazaji na watu wengine, kwa sababu kiwango cha ajira kinaongezeka, lakini pia kwa sisi wasanii tunapata platform tena ya kuendelea kusikika, kusikiza ngoma zetu na vitu vingine. Kwa hiyo hii ni kubwa sana, mimi nampa hongera sana brother, kwa hii kitu ni kubwa sana. Okay.
Umefanya kazi nadhani nyingi sana na Alikiba. Ni mtu ambaye mnashare vitu vingi sana. Maybe ningependa nifahamu kutoka kwako kwa sababu sisi wengi tunamfahamu Ali kupitia mitandao, ma Instagram na mitandao mingineyo. Ali ni mtu aina gani lakini pia pale inapokuja kwenye swala la kazi?
Mimi sana sana namjua kwenye kazi kusema kweli. Kwa hiyo kwenye kazi ni mtu fulani ambaye anapenda kazi. Anapenda kushauri, ni mtu wa idea, anapenda mshare idea kwa pamoja, mchapa kazi sana. Lakini pia mimi kwangu mimi binafsi ni mtu ambaye anapenda sana kunishauri na kusimama mbele kwenye kila kitu changu, make sure vitu vyangu vyote vinaenda sawa. Kwa hiyo ni mwanamuziki, lakini kwangu mimi ni zaidi ya brother wa kawaida. Ni mtu ambaye kama ndo mentor wangu.
Wewe ni producer lakini pia ni mwanamuziki. Before mimi nilikuwa nimekufahamu kupitia kwenye produce kazi. Nikaja nikasikia, tukaja tukaona umeanza kufanya kazi, stories zikawa maproducer wanafanya muziki kwa sababu wanaona wasanii wana mafanikio kwa zidi wao. Producer analetewa milioni 2, milioni 5, mwisho wa siku msanii anaingiza milioni 100 na kuendelea. Hii ndio ilikuwa sababu ya kufanya muziki kwa sababu wasanii labda wanaingiza pesa nyingi kuliko wenyewe producers.
Hapana, kwa sababu zipo kazi zingine zinalipa kuliko hata muziki. Nadhani unatakiwa ufanye kile ambacho wewe nafsi yako inakuita sana sana. Una wito kwenye nini? Kuna mtu mwingine yupo zake tu kwenye madini, usiku mmoja anaweza kapiga milioni 100. Unajua hivyo. Kwa kama ingekuwa lengo langu kupiga hela nyingi ningeangalia biashara zingine. Lakini moyo wangu unaniita sana huku kuwepo huku kwenye burudani, especially kuimba pia. Kwa hiyo nimefanya production kwa muda kadhaa, lakini pia sasa hivi sio mbaya nikihamia kwenye kuimba pia. Sio kwa sababu sana sana ya maslahi, kwa sababu pia na huo wito napenda. Kwa sababu kama ingekuwa ni maslahi tu, unajua unavyoanza muziki mwanzo mwanzo unatoa sana kuliko kuingiza kwa muda mrefu bila kujua utaingiza lini. Kwa hiyo lazima uwe na ule moyo wa upendo, lazima uwe unatamani kuwa huyo mtu ambaye unamtafuta.
That's good. Hapa katikati kulikuwa kuna kurushiana maneno baina ya producers. Kila mtu anang'ang'ania ile namba moja, anasema mimi ndio namba moja. Nilimsikia Stukizi, nikamsikia Aba, kwako sikusikia ndugu yangu. Bado wewe hautaki ile competition, hutaki yale maneno au bado wewe unaona haujafika kwenye ile hadhi ya kuwa namba moja?
Mimi kwa sababu ninavyofahamu kwa kawaida, ikiwa tuzo mashabiki ndio wanakuchagua. Ikiwa kama ni labda wazifa kwenye serikali, wananchi ndo wanakuchagua mara zote. Namba moja ya kujipa mimi siitaki kusema kweli. Naona kama nitakuwa najipa sifa ambazo kusema kweli labda naweza nikawa ninazo lakini watu hawajaziona pia. Kwa hiyo ikitokea stage watu wanataka niwe namba moja wakanichagua, nitaipokea. Lakini sasa kuvaa hiyo crown, kujivesha mwenyewe, kusimama mbele za watu kusema mimi namba moja na nini. Lakini nadhani biashara nzuri.
Kwa wao kwa sababu kwa namna moja au nyingine na wapush pia. Kwa hiyo sio mbaya. Kwenye muziki kujisifia, kufanyaje ndivyo ambavyo vinahitajika kwa sababu ndio vinasa watu wataongelewa, vitu vitaenda na nini, lakini kwangu mimi naona hivi hivi nilivyo niko fresh tu. Namba ambayo niko nayo mashabiki wanaijua.
Wewe ni namba moja.
Ya kwako wewe, si ndio? Asante sana kama ya kwako. Ila kwangu mimi kwanza namba moja nani? Namba moja ni wao, yani alisema namba moja ndio mimi pia nasimama hapo hapo ya. Yeah.
By the way, watu walikuwa wanapenda ule ukaribu wako na Nicole. Watu kanasema kuna mahusiano na nini, vipi? Mshaachana au nini?
Watu wako wanasema ukaribu upo, lakini hatupo tu kwa sababu kama hivi kwenye kamera ni tuko fresh tu. Kwa hiyo sio mahusiano, lakini pia ni ushikaji tu wa kawaida.
Okay. Tukasema mwili mdogo lakini unamiliki jumba.
Sasa urafiki tena sio kumiliki, yani hapo unajua unataka kama mahusiano kwenye ushikaji. Mimi sio mwanamke wangu. Sio mpenzi wangu, ni mshikaji wangu tu ambaye hivyo kawaida yani.
Sawa. Juzi kati ulitupostia Ua Jeusi, comment zikawa nyingi sana za wasanii. Nikaona Zuchu pia akaja pale akacomment akakucheka akakupa pole. What the story behind? Ina maana Zuchu inaonyesha anazijua story zako ambazo unazifanya huko nyuma.
Ama yani kile nilichoposti kila mtu alikiona kwa mara ya kwanza pale. Lakini kwa sababu pia mimi huwaga siposti sana vitu ambavyo vinahusu mambo yangu binafsi. Kwa hiyo watu wengi kuja kunipa pole ni kawaida kwa sababu unajua masuala ya mahusiano kila mtu anajua, kila mtu ame experience, vinaumaga kikweli kweli. Kwa hiyo nadhani walinihurumia ni wengi kwa sababu walinihurumia kuona, "Ai, mbona mama mdogo wetu ana noma mstaarabu nini afu mbona mpige matukio tena." Kwa hiyo hivyo nadhani ilikuwa hivyo, tutakuwa na kitu kingine chochote. Lakini sana sana pia sio issue ambayo nataka kuiongelea sana, lakini nimetoa wimbo pia unaitwa Margaya ambao unazungumzia story ile ile ya kwenye Ua Jeusi. Hiyo ndo sana sana labda tu portray kwenye picha hiyo. Yeah.
Mapenzi yametawala sana kwenye nyimbo zako. Story behind ni nini?
Kwa sababu mapenzi ndo yanaendesha dunia. Yaani tupo hapa kwa sababu tunapendana. Tupo hapa kwa sababu tumezaliwa, watu walipendana kabla yetu sisi. Kwa hiyo tusipopendana kama wapenzi, tutapendana kama binadamu. Kwa hiyo mapenzi ndio yanaendesha ulimwengu. Yeah, tunafundishwa kupenda siku zote yani. Yeah.
Ulishatoka kupigwa tukio?
Kawaida tu, si binadamu mimi. Anachapa matukio, una punch mengine, mengine unadaka, mengine anakuchapa kawaida. Yeah.
Sawa, kabla sijakuacha, kuna plani yote ya kuachia EP hivi karibuni? Kwa sababu back to back tunaziona kila siku naachia kazi na of course ni kazi nzuri. Plani ya EP au album?
Nadhani muda ukifika nitasema. Kwa sasa hivi kwanza watu waendelee kuenjoy back to back. Wimbo, video, wimbo, video. Ukifika muda wa kutoa album nitasema jamani sasa hivi ni muda wa album au EP. Sasa hivi bado mapema sana kusema kama nakuja na album au EP, lakini mashabiki watakachokitaka mimi nawapa. Haya.
Tumeshaona collab na almost wasanii wote wakubwa hapa Bongo. Mimi naamini kuna mashabiki wanasema tunahitaji kumuona Mocco akiwa amesimama na Diamond Platnumz kwenye ngoma moja, kwa sababu Alikiba tushaona na wengine tushaona. Kuna plani za kufanya kazi na Diamond?
Yeah. Nadhani kila kitu ni process. Mimi na wish kufanya kazi na wasanii wengi sana, na Diamond pia akiwemo kwa sababu ni msanii mkubwa na anafanya vizuri obviously. Kwa hiyo na imani kuna siku tutafanya kazi. Kwa sasa hivi kwanza watu waendelee kuenjoy muziki ambao tumeutoa. Lakini mimi mawazo ninayo, nia pia ninayo. Sasa ni masuala tu ya wakati. Unajua vitu vinataka process pia. Oh, yeah.
Basi mimi nikushukuru, nenda ka enjoy ndugu yangu.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.